Mchezo kati ya timu ya Yanga Sport Club dhidi ya timu ya Pamba Jiji unaendelea, ambapo timu ya Yanga Sport Club inaongozwa kwa jumla magoli 2-0, ambapo timu ya Yanga Sport Club imeweza kupata magoli yake kupitia kwa wachezaji wawili maarufu kabisa, na hapo sio wengine bali ni Ibrahim Bacca ambaye amefunga goli hilo kupitia kwa njia ya kichwa kama kawaida yake na kufikisha jumla magoli 2 katika ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia goli la pili la timu ya Yanga Sport Club limefungwa kupitia kwa Aziz Ki ambaye ni goli lake la kwanza katika msimu mpya mwaka 2024 mwaka 2025, MVP huyu hapa hivi ambaye amefunga goli hilo kupitia kwa njia ya penalty baada ya mchezaji Jean Otos Baleke ambaye inasemekana kwamba ataenda katika timu ya Singida Big Stars katika dirisha dogo kufanyia madhambi ndani ya 18 ya timu ya Pamba Jiji. Ukitazama katika mchezo huu timu ya Pamba Jiji tayari mpaka kadi nyekundu, hivyo basi katika kipindi cha pili timu ya Pamba Jiji itaingia na motivation ya kutaka kufunga, itaingia na motivation zaidi ya kutaka kuzuia zaidi ukilinganisha timu ya Yanga Sport Club ambayo itaingia na motivation zaidi ya kutaka kuongeza zaidi magoli zaidi katika sehemu ya kuweka vizuri timu yao, kutokana na kwamba mpaka sasa hivi timu ya Simba Sport Club katika msimu wa ligi kuu Tanzania bara ni timu ambayo ina magoli mengi. Hivyo basi kama timu ya Yanga Sport Club itahitaji kutengeneza zaidi magoli mengi ili kuwa katika nafasi nzuri katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara.